Tunaleta mafundisho haya kwa sababu ya kusaidia vijana wetu wasiharibiki. Hii mafundisho inasaidia vijana sababu wabebe mwelekeo mzuri wa kwenda mbinguni, wa kutengeneza avenir yao, ya kurelever défi na ya kumtumikia Mungu. Sababu vijana wengi wameharibisha maisha yao kutumikia shetani, wameingia kwa madawa, wamegusa vitu visiofaa, wameharibika.
Shalom, shalom. Sisi ni ministere ya MERVN, maana yake ufufuo na uzima. Tunapatikana hapa Quartier Vungi, Selile Kofako, Muriki Shas, yulu ya sale ya Holiday Park, 3e parcelle, kupande ya Matanda. Asante, barikiwe.
Anze kuomba Mungu. Ijapo uko napigwa fimbo ya utumwa, usinyamaze kuomba Mungu. Israeli baliteseka Misri, balikuwa banapigwa fimbo, me wakati mwa balikuwa banaiba kwa wakati, banaenda jikuta mumutoni, banaanza imba nyimbo za kwao. Amen. Amen. Jeremi kwa ujinga wake anasema sitaomba, sababu Mungu anaitika mimi niteseke hivi, sitaomba tena. Mungu akaangalia kuona nilipenda Jeremi, hajazaliwa nilimjuaka, na hajaingia katika tumbo ya mama nilimjua, hajazaliwa nilimutakasa. Nimvumilie kwa hii mafaiblesse zake, kwa hii makiburi zake, nikafuatana naye kwa hii makiburi zake nitamumaliza. Mnajua sema Musa juu ya makiburi zake ndio hakuingia Misri, hakuingia Kanani. Si makiburi, mabisirani yenye haina formule na makiburi za upumbavu, anakosa ingia Kanani. Amen. Amen. Kuna mafamia ingine iko vile. Baba ni wakasirani, mtoto naye anazaliwa makasirani, mama naye anakuwa wa vile vile. Njoo kona na wewe nakufuatilia na wewe makasirani, ile kasirani yako inakutosha mubu nyumba, ile kasirani yako inakuachanisha na watu ya maana. Kama ukikuta mfamia yenu mwiko vile nilimkwambia tena jana, ukikuta kitu kinakuwa uniforme mfamia, haiko tena mapenzi ya Mungu. Anza tafuta deliverance. Amen. Mungu awabariki kwa sababu mahali mupo ni mahali penye mtu wote akiwa prisonnier atakuwa delivered hapa. Kuna nguvu ya ufungulivu mahali hapa. Kuna nguvu ya ufungulivu ya kila kitu. Kuna nguvu za Mungu zinasimama mahali hapa. Kila siku presence ya Mungu iko hapa. Mnajua ile tunaitaka presence ya Mungu, watu wanawazani kitu kingine. Ni uzima wa Mungu peke yake. Wakati tu unaingia hapa, Mungu yuko hapa kwa madhabahu. Anakuona direct. Na anajua huyu dada anashuka hapa kwa magoti, anaacha nimfanyie kitu fulani. Mimi nitamfanyia mpaka namuona anakuwa hivi. Amen. Jeremia akabakia pale, Mungu akakuya. Mungu kama anapenda sema na wewe dada. Wakati uko mshida, Mungu anasemaka na mtu sana kushinda wakati uko muraha. Huyu Jeremia, ona wakati anakuwa mu prison ndo anakuya sema, Mungu anamkuia sasa, anamwambia Jeremia, acha hii makiburi ya hivi. Uniite nami nitakuonesha, nami nitakujibu na nitakuonesha mambo makubwa yaliyo magumu usiyoyajua. Maana alitaka muonesha nini? Jeremia, hivi njoo unaona leo. Mekungali vingine bizito benye bitakupata vya zaidi ya hii. Sasa ukianza nyamaza kwa hiyo upumbavu, utakufa na vyenye kuja. Uniite, siwezi kukupa vya bure. Amen. Mungu alikamata hii decision depuis quand? Depuis kuumba Adamu. Mungu anaumba Adamu, anamweka mshamba. Miaka 17 Adamu iko mule mshamba, hakionge yake, hakichekake, hakisemake, kiko tu. Mungu kuona anasema mimi ndo niliumbaka. Basi hiki kitakuwa naishi hai. Mwana niko kuta manyama inafurahi mbili mbili, dike na dume. Iku mandege vile vile. Saa moja kitafurahi mpaka na mimi nampatia dike wake. Amen. Mungu anatafuta bitu yote ya kukufurahisha. Na kama anakufurahisha dada, anakuingiza kwenye heri, usimsahau aliyekufurahisha ama aliyekupa cha kukufurahisha.
Amen. Na mimi najua mchana ya leo Mungu anakuja kukufurahisha na kutangazia furaha ya Mungu ndani ya maisha yako, na kutangazia furaha ya Mungu mudomene zote. Mubiashara yako utafurahi leo, mubatoto yako utafurahi leo, mundoa yako utafurahi leo, na mwa hii kanisa Mungu akuongezee furaha. Amen. Mungu akasema namupa Adamu, ngwani mtengenezee. Akamupika anestesia mbinguni, alikikalala. Amen. Kwa we kupata msaidizi na dai utike kulala usingizi. Usibakie tu mimi silalaki. Amia bata nionea sitalala. Kama hutalala hutapataka msaidizi. Amen. Itika kushuka. Itika kuonekana duru ili Mungu akuinue, ili akuletee msaada. Hapana mimi sionele wake. Atanifaa vile juu ya nini? Tamuonesha. Amen. Utamuonesha nini benye hayaonaka? Wewe ndio utabiona. Adamu akaitika kulala usingizi. Mungu akafanya operation yake. Akatosha mbavu moja ya ubavu, akatengeneza mwanamke. Amen. Mimi naambia baba mama wakati niko nabafundisha, nasema mwanamke vile huko ni ishara ya mbavu. Na baba hapa baba mama mnatuona hapa, msicheze nasi. Mshukuru sababu Mungu alifinika, alibeba ile mbavu akaifinika munyama. Hangi vikaka nyama. Banaume bangikuwa muhatari. Amen. Juu akikuchoma kama akikuingia ndio mshingo, hautameza bugali. Kwani mwanamke ni ishara ya mbavu. Akaenda tosha mwanamke, akamtengeneza bien, akamtia pembeni ya Adamu. Kisha akatikisa huyu, lamuka. Akalamuka. Kisha kulamuka, kibwana kililamuka tu miaka hii yote. Hakiongeake, akiachekaka. Wala akiombake Mungu. Na akimtafutake Mungu, Mungu ndio anakiao kitafuta. Amene. Kumaisha dada, usiitike kutembelewa na Mungu. Itika kukaa na Mungu. Tafuta kukaa na Mungu kuliko kutembelewa na Mungu. Na mchana wa leo Mungu akae na wewe. Mungu akae na wewe mfwaye yako. Mungu akae na wewe mu watoto yako. Mungu akae na wewe muhuduma. Mungu akae na wewe muutumishi wako. Kama ni muimbaji, Mungu akae na wewe. Utaenda mbali. Amen. Amen. Adamu kila siku Mungu anakia mtembele. Siku Mungu alikia kutembelea, kama Mungu anazoea kutembelea, akirudia, absence ya Mungu ni presence ya shetani. Amen. Kumbe wakati anakaa na wewe kama Emmanuel, shetani hata sogeaka. One vile Mungu alikuwa anamtembelea, Mungu anarudia, anamwacha pa. Adamu alilamuka msingizi. Kinanga, olieke angalia kwa huku kimuulize papa, huyu anatoka wapi? Au papa, merci. Hakikupiga hata merci. Amen. Kulamuka tu asema cheko inaanza. Na neno ikakuya. Mbavu ya mbavu yangu, mfupa ya mfupa yangu. Na alikwambia sema injo mbavu yako. Na nani alikiambia akasema injo mfupa yako. Nyama ya nyama yangu. Na alikwambia. Amen. Amen. Mungu akikubariki kitu dada, ile biashara uko nayo isikuwe fimbo ya wewe kumpiga Mungu. Mungu ndio atageuka ikupige sasa. Akikupa mtoto isikuwe tena ndio sijia wewe kukosa na kilte. Au nilikuwa natengeneza bebe. Tunakuwa tuko na ubiri hapa, wewe uko tu kwa bebe. Mungu asema angalia, anasababu mimi mwenyewe nilimupa. Amen. Adamu alia remercier mwalimupa, akageuka akarukia mtu mwenye hajue kwenye alitoka, hamuulize we ni nani na ulitoka wapi, ulikuwa wapi, hakuuliza ile yote. Amen. Na wale rafiki yako huko na ushamuuliza kwa itokea wapi? Au ulishapiga magoti na mwambia Mungu nifunulie kwa huyu mwenye natembea naye na kwa. Siku Mungu atakufunulia si utamkimbia. Amen. Amen. Acha Mungu akufunulie maadui yako hii mwaka. Abaache wazi kusudi usitembee tena na wabaya. Na habata haribu tena maisha yako. Muda umefika ya watoto wa Mungu kuishi raha. Kwa shari kwa wema. Shetani aokoke asiokoke tutaishi raha. Amen. Amen. Huyu Adamu akabakia akasema napata. Akaanza furahi. Akaanza furahi.
Akaanza Mungu akaenda mbinguni akaishiwa. Akasema kumbe njoo hivi. Ningejua ningekiacha hata hivi kilikuwa. Mungu akaishiwa. Kuishiwa ya Mungu haikutosha. Akasema nabaacha. Adamu wakati aliishi na Mungu, Mungu alimupa masheria za kuishi ndani ya shamba la Edeni. Akamwambia Adamu, hii yote unaweza kula. Mesofu mti wakati wa kujua mema na mabaya, usiiguse wala usiikule. Huyu Adamu mimi najua yeye sasa ndiye alikiaongelea Eva. Asema huyu baba mwalitowekaka umu, alisemaka hii yote tunaweza kula, hii tu. Kuturu ya Eva, bana mke papa biko hatari. Kani kuona bambia juu na mimi ni mwanamke. Ba mama sibaonelee. Acha niseme. Amen. Niseme kusudi kusaidie na we. Mwanamke ukimwambia usi, mako na mtuma atende. Bwana tu sasa alimwambia, vile alituambia hivi asema akanyamaza ndani ya roho. Akasema sasa atajua mimi ni nani. Magharibi mwanamke yuko chini ya ile muti. Hii muti kwanza alisemaka hivi kwa juu ya nini? Tena matunda yake ni mazuri, inapendeza. Eske inaweza kuwa ya kuua watu, inaweza kuwa ya nini? Anarudi. Busubuhi tena iko pale. Magharibi tena iko pale. Amen. Kutamaa zako ndio shetani anatembeleaka. Ukianza kuwaza ndani ya moyo wako mabaya, shetani atakuletea nguvu za kuitimiza. Na shetani iko mayele sana. Yeye hafanyake mwanadamu kutimiza dhambi, hata kuforce pale, hata kuweka sema akubebe mkono akutie, hapana. Yeye anakupelekaka mutere ya kufanya kitu ya dhambi. Kisha anakuacha pana kwambia njoo ibeba. Anatoka kia anaenda. Na njoo maana ile siku atakanaka ba mingi. Sasa mimi shetani ndio alinimbaka za alikuiba zamu limuonaka. Amen. Sasa yenyewe unaenda kuuzinifu. We formule ya kwanza kana kuvula mka utoshe sentire, utoshe panta, ni formule ya muza. Si ni birefu. Kubile birefu vyote akukua hata sauti mwe ilisema na we. Amen. Ufikie na kutimiza. Mungu akaangalia huyo Adamu. Eva sasa akageuka mwiba. Mwaka 17 Adamu hakosee Mungu. Mekupata mwanamke mu miaka 30 anamkosea Mungu. Amen. Haleluya. Mungu abariki maisha yako mchana wa leo. Mungu akuone na kukausha machozi yako mchana wa leo. Me usimuasi Mungu wala kumsahau Mungu. Kusudi ya Kenya alikupa. Huyu Adamu sasa, huyu Eva akakuya kukutana na nyoka pale. Nyoka akamwanga. Wa kwanza kujua sema nyoka anaongeaka papa ni mwanamke. Mwanamke hana boga. Sisi tunaona Goma huko kwetu huko. Si ni hatari. Batu betuko naogopa papa. Banaume chini ya vitanda. Me banamuke banatembea. Mwanamke mwenzako anatembea na Yesu. Banamuke ni ba matata. Banduku huyu mbili ya banamuke tujiombee. Ni ya matata. Mimi naambia hata watu ya Goma, kama vita iliingia Goma, tukifata source yake mwanamke ndio aliingiza. Hata buchawi mfamie, ikifika mwanamke yasema familia inaharibika. Amen. Na Mungu iko je? Mungu akipata mwanamke anamtumia puisama zaidi ya mwanaume. Kumbe mama, beba umama wako ama ujana wako ubinti wako, toa hayo kwa Yesu ili yeye akutumie kimiujiza. Amen. Amen. Huyu Eva akafanya Adamu amkosee Mungu, akaenda ongea na nyoka. Akasikia lugha ya nyoka, akasikia bete benye nyoka alisema, akutoka hata sema nikafasirie bwana yangu kwanza. Papa mimi nakutana na nyama moya huku inaniambia hivi parmi manyama. Amen. Adamu ndio alipanga ile manyama jina. Kila jina ya nyama ni Adamu ndio alipangaka. Mekunyi ile manyama zake zalipanga jina, umoya akafanya Adamu akosane na Mungu. Amen. Amen.
Papa, unaweza kuwa na kanisa. Unaweza chunga kanisa. Tunaweza kuwa hivi tuko wachungaji. Tunaweza kuwa hivi tuko hapa na ministeri. Baba anaweza kupa jina, usigeuke mwiba kwa baba. Kupitia Mungu wake anaweza kupa kazi yenye uko unatafuta. Kupitia Mungu wake ataendesha biashara yako. Kupitia Mungu wake atatengeneza foyer yako. Kupitia Mungu wake atakupa jina. Wewe mwenyewe uko samu ya mama batoto, utaitwa mama batoto. Kisha ugeuke fimbo kwa ule mchungaji. Mbingu nayo itakuwa na jicho ya namna gani? Adamu yeye ndio alipanga manyama, menyoka anageuka wa kumkosanisha na Mungu. Amen. Huyu Adamu sasa wakati anamkosea Mungu, huyu Eva, aha, sikia. Mambo njo iko pale sasa. Njo kwenye mambo yetu iko. Kwenye Mungu alimwambia Jeremia uniite. Akamwambia huyu Eva anakuya tu na tunda, anampatia Adamu. Adamu naye asiulize hii tunda unachuma kumuti gani? Amen. Banaume msikuwe na kula vyote, muulize vingine vilitoka wapi. Unakuta tu buge na nyama pale, we ule na njala yako unaanza kula. Au ile nyama kama mwanaume mwenzako ndio aliuza. Inadai kuulizaka banduku. Usikuwe tu na confiance na mwanamke. Hata tunaombaka inadai utuulize. Amen. Mimi naambia mama, mimi nasema banduku, mimi na hivi niko hapa. Hata bwanangu akwe mu distance, anajuaka saa hii bibi yangu iko fasi fulani. Saa hii niko mkufaa kitu fulani. Saa hii siwezi mficha. Na ataniuliza tu. Amen. Adamu akuuliza anakula, kumbe ni tunda ya kumkosanisha na Mungu. Angalia anakula tunda moja ndio balileta. Bwana kipande, bibi kipande. Kipande ya tunda na bakosesha shamba mzima ya matunda. Juu ya kipande banakosa shamba mzima ya matunda. Amen. Juu ya uzinifu ya 10 minutes unaweza kosa ufalme wa mbingu. Juu ya kuteta ya 10 minutes ama 5 minutes unakosa ufalme uzima wa milele. Amen. Amen. Bana Mungu ndani ya maisha atatengeneza maisha yako. Tubane Mungu kusudi atupeleke pale kwenye tunataka. Amen. Mungu atakuingiza kwenye haungeingiaka. Mungu atakuingiza kwenye baba yako hakuingiaka. Mungu atakupeleka fazi yenye jamaa yako haingifikaka. Amen. Acha mchana wa leo Mungu akutendee makubwa. Mungu akuingize kwenye haungingiaka. Akupatanishe na watu wenye hata baba yako akuaka nabo. Akupeleke mbali kwenye bazazi yako bakwendaka. Akuletee marelation za maana. Atoshe banafiki mbele pembeni yako. Amen. Huyu Eva anamkosanyisha Adamu. Kisha bo kula, banajikuta banakuwa uchi. Bakaenda jificha wapi? Chini ya miti. Bakabeba majani bakajifanyia, bakajifinika, bakaenda ikala. Magharibi, sauti ya Bwana wa mabwana inaingia shambani. Inaanza ita, Adamu, Adamu uko wapi? Tutauliza. Mungu pale aliuliza Adamu iko wapi? Maana yake Mungu kwa umungu wake hakujua kwenye Adamu iko. Alijua. Alitafuta angalie mwanadamu kama muko roho ya kujitambua ama ya toba. Kuya kukuta ndani ya mwanadamu hakuna. Adamu akatafuta kujifasiri mbele ya Mungu. Dada, usitikake kudefendre juu ya makosa zako. Remarke fulani banakupa, shuka omba msamaha. Mama, baba, usitikake kudefendre madhaifu. Unajua sema hii ni madhaifu yangu. Kama inakushinda, ukuye hata kubatumishi ya Mungu, papa munisaidie, mimi dhambi fulani inanishinda nitoke hapo. Batakusaidia na Mungu atakutosha. Adamu kwa kuongea kwake akasema nini? Adamu uko wapi sasa? Mimi niko huko baba, nimejificha. Nimekuwa Adamu, umekula tunda nilikwambia usile. Asema mwanamke uliyenipa. Amen. Ile njoo jibu yenye Mungu aliuliza. Anakuwa sana kaka bwana kwa kukisima Bethesda, kaka alikuwa kaka bibi kaka bwana hatujui. Unataka upone? Asema sina mtu. Mlishaona ile ni jibu kweli. Amen. Sasa Mungu alisikia ile akasema, mwanamke niliyemupa. Maana yake alipenda mwambia Mungu nini? Wao wingi nileteaka hii. Kasingi ukoseaka. Angalia miaka niliishi na we. Nilikoroganaka na we. Meleo juu ya kenye ulinipa.
Mimi nafika kukosana na wewe. Mungu akaapa na kuhakikisha siwezi patia mwanadamu kenya kunilomba. Kumbe na mimi na wewe ndio maana tuko hapa. Mimi nawapenda sana tena sana. Sababu sijaona watu benye bidii kama mweye. Mnakuja asubuhi, 12 tena tuko hapa. Magharibi tena mnakuja. Amen. Amen. Hii yote tunakuja tafuta nini? Tunakia tafuta uso wa Mungu. Tunaomba tunarudia. Tunaomba tunarudia. Maombi inalipaka. Acha Mungu akulipe kwa hii maombi uko nafanya. Acha Mungu akulipe juu ya bidii yako. Acha Mungu akuheshimishe juu ya maombi yako hapa. Acha Mungu akuheshimishe juu ya juhudi uko nayo. Mungu akuheshimishe juu ya sacrifice unafanya. Amen. Amen. Mungu akasema siwezi patia mwanadamu kisi asicho nilomba. Sababu siku moja sije niambia wewe ndio ulinifanyia hivi. Ndio maana alimwambia Jeremia, siwezi kukusaidia hata unajikuta hapa mimi uko mtoto wangu nakujua, lakini uniite. Amen. Hata uko katika shida ita Mungu. Hata magumu inaluma ita Mungu. Yeye ni Baba, atasikia maombi yako na atakujibu. Usitie kiburi kwenye utafia, utakufa. Na unakufa na mbingu inanyamaza na Mungu anaendelesha na bengine batumishi. Na kama ni munjia mbinguni na unapigwa na fimbo, banakwambia uko pumbafu. Amen. Amen. Kumbe mchana wa leo nilikia kutangazia Mungu amekwisha simama juu ya kulipa sacrifice zako. Hii maombi uko nafanya njoo iko naangusha ule géant. Hii maombi uko nafanya njoo iko natupa wale maadui. Hii sacrifice uko nafanya yende ikaua ule mwenye alikaliaka biashara yako. Hii maombi yako na magoti yako yende ikaharibu ule mwalikaliaka famie. Ule mwalisemaka utaolewaka, mauti yake imurudilie. Amen. Amen. Mimi niko nabariki Mungu sana. Sababu kuko ufunuo mwana nilipata tena jana. Mungu ananiambia maadui batazikwa. Niliambia Papa David. Niliambia Papa David. Naambia mbona depuis nilifika hapa nirudilia karibu 3 4 bien 4 fois. Leo niliona paka na maserke yabo. Balisha batia biko naenda zikwa. Adui yako anazikwa leo. Adui yako amemalizika leo. Hana tena nguvu kenya atafaa maisha yako. Ile sheria zake zilianguka, damu yake imekwisha kwako. Leo naye ameanguka. Kama vile Babeli alianguka. Hii ni kishindo ya maadui yako. Amanazikwa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Acha uendelee pamoja na Yesu. Biashara yako iendelee, watoto wako waendelee, masomo yako iendelee, kazi yako iendelee, nyumba yako iendelee, nyumba yako iendelee, huduma yako iinuke. Mungu akutoshe chini, akuinue juu, aone sacrifice zako, anaona kujitoa yako, anaona mateso yako, anakuya kausha machozi yako, amesimama kukusaidia. Kumbe dada, simama pale ulipo, tuombe Mungu. Twende tukaombe Mungu. Mungu anayekutosha kwenye maadui, anayeangusha maadui, azidi kuwazika, bazidi zikwa, zikwa wale maadui, zika wale maadui, teketeza wale maadui, kuanguka kwao sasa, kufa kwao sasa. Bo baliwaza bataona mauti yako, kumbe yabo njo inafika. Baliwaza wao njo utazikwa, kumbe yabo njo banazikwa. Baliwaza wao njo utapoteza, kumbe yabo njo banapotea. Kupotea kwa maadui yako, kwenda tangaza na kuwazika. Peleka hao kumakaburi, tubazike na kubateketeza. Omba Mungu, omba Mungu, omba Mungu, omba Mungu. Omba dada, omba mama, omba kaka. Omba, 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 omba. Mungu amesimama kuangusha watesi. Mungu amesimama kuharibu watesi. Mungu amesimama kuangusha abasakrifikatere. Leo mwisho wao, leo kuanguka kwao, leo kuteketea kwao. Hawana nguvu tena, hawana uwezo tena, hawatafaulu tena, hawatakuvamia tena. Hakuna uwezo wowote juu ya maisha yako tena. Hakuna nguvu zozote zitakao kutawala. Hakuna bariere tena ndani ya maisha yetu. Kwenda angusha huyu adui, kwani ameshindwa, kwani ameteketea, kwani amemalizika. Mchana wa leo nguvu za Bwana zimetembea ili kuangusha maadui kwa kambi zao, kama alivyoangusha huyu Goliata. Angushe mtesi wako, angushe adui yako, angushe huyu adui, angushe huyu géant, ateketeze huyu géant.
Mwenye alivamia maisha yako, mwenye alitesa watoto wako, mwenye anakutesa mfwaye, mwenye anatesa nyumba yako, mwenye anasumbua huduma yako, mwenye anasumbua utumishi wako, Mungu akamwangamize, Bwana akamwangamize, Bwana akamwangamize, Bwana akamwangamize, Bwana amteketeze kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mapepo yote imeanguka leo kwa jina la Yesu. Tumeiangusha, tumeteketeza, tumeharibisha, tumeibomoa, tumebomoa. Moto ya Bwana, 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 moto ya Bwana yanaiteketeze
Adui wa kunikosesha
kila adui anayesimama juu ya maisha yetu, tunamwangusha, tunaangusha, tunaangusha. Anayekataa maendeleo yetu tumemteketeza. Anayekataa maendeleo yetu tumemteketeza. Anayechukia maendeleo yetu tumemteketeza. Kila mlozi mchawi tumemteketeza. Kila huyu adui tumemteketeza kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tumemteketeza, tumeteketeza, tumebomoa, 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 tumebomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tumebomoa yote, tumeteketeza yote, tumeangusha yote, tumebomoa yote, tumeharibishia kazi kwa jina la Yesu. Yote giza, yote giza imekuwa nuru, tumetosha, tumetosha yote giza, tumeangusha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,